Jana nilikuwa kununua nyumba. Jana nimekuwa kununua nyumba Runda. Runda. Mahali mimi naishi ni huku kwa vichochoro chochoro chochoro. Mimi naishi huku kwa ghetto ghetto. I'm a ghetto man. Mimi napenda watu. Hata Sky aliniuliza juzi, "Daddy, sasa tukikuja kwako tutaendelea kukaa na hawa watu?" Maana kwangu kuna watu zaidi ya 200. Na amkaka asubuhi naona watu. Na nimezoea kukaa na watu. Lakini Betty Bayo hakuwa anapenda sana kukaa na watu, na pia watoto wangu hawapendi sana hiyo kukaa na watu. Kwa hivyo jana nimekuwa Runda kutafuta nyumba ya kununua. Na nikapata, tulikuwa mimi na Chris na chairman na baby, na tukapata nyumba inauzwa 90 million.
Yes.
Na nikaambia hawa, hii nyumba ndio nitanunua. Iko mpaka na swimming pool. Nikamwambia hii nyumba iko na swimming pool.
Yes.
Akaniambia kuna nyumba nyingine tumeona ya 45 million. Nikamwambia no, nanunua hii ya 90 million.
Yes.
Watoto wangu watakuwa wanatoka hapo wanaenda wanaogelea.
Yes.
Sema amen. Na ndio maana mimi the reason why sijawahi oa, sijawahi pata msichana anakaa kama Betty Bayo.
Hello guys and welcome back to my YouTube channel. Kama kawaida, this is your boy once again Safara Gathimiti manze, kijana moja handsome sana, na nilisema udaku haitaki uzembe, na ndio tumekaa hapa na udaku. We guys, mulisikia jana Kanyari alisema kwa chachi yake jana Kanyari alikuwa na udaku nyingi. Sasa wapenzi watazamaji wangu wa Kenya 360, Kanyari jana ametoa udaku na akasema yeye kitu yenye ameamua yani Kanyari aliamua atanunulia watoto wake nyumba ya 90 million. Wewe unajua 90, unahesabu milioni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mpaka inafika 90 million. Kanyari aliamua kununulia watoto wake 90 million. Unajua kwa nini aliamua kununulia watoto wake nyumba ya 90 million? Kanyari anataka kuchukua watoto wake. Hiyo ndio tu reality. Kanyari anataka tu kuchukua watoto wake na anataka kuprove the world that hakuna kitu azifanya ndio awin watoto wake na achukue watoto wake. Kama jana ungeona kwenye mazishi ama matanga jana, watoto waliingia na Tash. Watoto waliingia na Tash, watoto hawakuingia na Kanyari. Kanyari aliingia kio one man. Kanyari aliingia kio one man. So watoto waliingia na Tash. Na hiyo ikaonyesha that hawa watoto mpaka saa hizi wako under Tash, hawayuko under Kanyari. Wale watoto wako under Tash. Naye Kanyari sasa kitu enye anafanya juu chini ni a make sure ameonyesha Kenyans that yeye hajashindwa na watoto wake. Kanyari anataka kuprove the world that yeye anaweza watoto wake. Na kitu moja ilituma ati Kanyari anunulie watoto wake hao ya 90 million ni juu anawapenda na anataka awaeke ile lifestyle yenye Betty Bayo alikuwa akiweka na Tash. Lakini sasa kitumbua kinaingia mchanga hapa. Tash na yeye jana akisoma speech yake alisema yeye anakufa na hawa watoto sako kwa bako, hawaachilii hawa watoto, haachilii hawa watoto. Hata Kanyari akinunua nyumba ya 90 million, we huyu jamaa by the way ni smart sana kwake. Kama jana ulisikiza tribute ya Kanyari na tribute ya Tash, hey, Mtunguya, nakuambia mambo ni vulai. Nakuambia Tash kwa tribute yake alisema atalinda hawa watoto na aachilia hawa watoto. Naye Kanyari huko ameamua anawanunulia nyumba ya 90 million. Ati anataka juu Kanyari sasa ati anaishi ghetto, yeye aliamua kwa sababu anaishi ghetto na nyumba yake inaishi watu wengi. By the way, kama ume notice Kanyari tangu achane na Betty Bayo amekuwa mtu wa watu wengi. Nyumba yake ati ilikuwa na watu more than 200. Sasa yeye aliona juu watoto wake Sky Victor na Dani wamezoesha maisha ya kipunk, maisha ya matajiri, ile maisha yenye utumu na kaka maisha life yenu tu. Sasa akaamua atawanunulia nyumba ya 90 million. Kilimani 90 million. Ndio aonyeshe the world vile anapenda watoto. So guys, nataka niulize, kati ya Kanyari na Tash, unadhani nani akipewa hawa watoto Atawaweka ile maisha yenye wanataka. Mnadhani nani ataweka watoto? Tash yeye alisema kwa tribute yake, yeye atasimama 90%, yani atasimama na kila kitu ya watu hii. Kanyari naye ameamua atafanyia hawa watoto vitu zenye hawajaifanyiwa, mpaka anaamua kuwa nunulia nyumba ya 90 million. Na kitu kingine Kanyari alisema yeye hawani juu aizilete msichana atese, amutese na amtesee watoto. Kanyari alisema yeye haoi wasichana hawa wa TikTok. Jana ametusi wasichana wa TikTok wala wenyewe anajipendekeza. Yeye alisema kama ni kuoa ataoa bibi mwenye ako na tabia zinakaza Betty Bayo ama ako more than Betty Bayo. No, azilete mtu chini ya Betty Bayo, unaona? So mpenzi mtazamaji, Kanyari saizi anafanya juu chini, a make sure amewin hawa watoto wake Sky Victor na Dani, kwa sababu Kanyari asipofanya hivyo watoto wataenda na huyu jamaa. Na kama mlinotice, huyu jamaa ni jamaa ako very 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 composed. Jamaa hana mambo mingi, na kabla huyu jamaa aongee lazima a think twice. Lazima a think twice. Kama unasikiza, huyu jamaa ni jamaa moja mwenye kabla afanye kitu yake anafikiria. Jana ukiangalia grand entrance ya Tash from mlango mpaka akikuja, ungeona this jamaa is very composed. Na sasa Kanyari anaona hapa akiweza cheza watoto wanaweza enda, kwa sababu hata vile unaangalia hawa watoto wakiwa na huyu jamaa wako very comfortable. Jamaa alikuwa amewafungulia roho yake wakati mamake alikuwa hai, walikuwa wamemingle na wameingiana kabisa. So Kanyari anaona hapa asipojisacrifice 100% awin hati ya watu hii, ni very easy kulose hawa watu hii. Unaona, si mchezo. Hata kama hawa watu hii, hata kama Kanyari alikuwa na co-parent na Betty Bayo, Kanyari anaona yeye sasa anataka, hata kama ni co-parenting, sasa Tash ndiye atakuwa na co-parent, lakini yeye ndiye anataka kubaki na watoto. Unaona? So hapa Kanyari lazima afanye juu chini, a make sure anapendeza, anafurahisha. Unajua hivyo, Kanyari lazima a make sure anapendeza na anafurahisha. So lazima a make sure vitu zenye anafanya zita attract hawa watoto. Unaona? Na ndiposa aliamua kununua 90 nyumba ya 90 million. Wadaku wenzangu, nataka muone vile jana kwa candle lighting kulikuwa. Kama hukupata time ya kuwatch, mimi nilienda na nikawekea video. Nataka watch hii video uone vile kulikuwa jana pale candle lighting. This is Safara Gathimiti and I love you so much. Channel in Kenya 360 News, na nilikwambia udaku yote kitokea niko hapa na wewe.
Betty Bayo, mwanga wa sauti, mwamba wa imani. Ulitoka mbali, kiumbile cha imani, kwenye nyimbo zako tukapata tumaini. Katika hali ngumu ulisimama thabiti, sauti yako ikajenga mioyo ya wengi. Na sasa tumejifunza kutoka kwako, umawapo imani kwa wimbo na sala. Leo tunakushangilia, malkia wa nyimbo, kwa upole na uaminifu ulifanya kazi. Betty Bayo, tuliua huzuni na weusi, ulitokeza safi miezi asubuhi. 10 Novemba 2025 ikiwa saa ya mwisho ya mwendo huu wa dunia, lakini nyimbo zako hazitawahi kusahaulika. Betty Bayo, mwanga wa sauti yetu, kwa mumeo, watoto wako tunwa pamoja nanyi, urithi wako utaendelea kuangaza Katika kizazi hiki na kizazi kinachokuja. Mama wa watoto, mpenzi wa mume, sisi wake